Shelly Finkel ambaye ni meneja wa bondia Deontay Wilder amejibu madai ya promota Eddie Hearn kwamba alipuuza ofa ya pambano dhidi ya Anthony Joshua. Finkel amekiri kwamba alipuuza mbinu ya promota Eddie Hearn ya kuandaa pambano la mabondia hao Wilder pamoja na Joshua, badala yake akachagua kuangazia pambano lijalo la bondia Wilder pamoja na Robert Helenius wa Finland. Promota Eddie Hearn alipokuwa anazungumza na Second Out alifichua kwamba alikaribia timu ya Wilder ili kuweka sawa makubaliano ya pambano, lakini badala yake hakuna kitu ambacho kiliendelea. Na Finkel yeye aliambia TalkSport kwamba imesemwa mara kadhaa kwamba nilimkwepa Eddie Hearn. Hiyo ni kweli kwa kiasi, ni kweli kabisa. Tuna pambano linalokuja na Robert Helenius. Eddie alitumia barua pepe. Je, tunaweza kuzungumza? Nina ofa kubwa kwa Deontay Wilder, alisema Finkel akiambia TalkSport. Akaendelea kusema kwamba kwa sasa tuna pambano na Helenius, hilo ndilo tunalohitaji kuzingatia, kwa sababu kama kitu kitaendelea vibaya huko kutakuwa na maoni mabaya kwa watu, alisema Shelly Finkel ambaye ni meneja wa bondia Deontay Wilder. Kwa hiyo ndio hivyo, imefichuka kwamba meneja huyo wa bondia Deontay Wilder ye niseme kwamba amepuuza ofa ya bondia huyo Deontay Wilder dhidi ya Anthony Joshua mara baada ya kufuatwa na promota wa Anthony Joshua Eddie Hearn. Nini mtazamo wako kwa kile ambacho amekifanya Shelly Finkel ambaye ni meneja wa Deontay Wilder? Tujadiliane katika sehemu ya comment hapo chini, lakini pia usisahau kusubscribe katika channel hii ili uweze kupata taarifa nyingi zaidi. Lakini kwa sasa tunapatikana katika Facebook, Instagram na Twitter, tafuta 1news Tz, au unaweza kufuata link ambazo zipo hapo chini katika maelezo au description, zitakupeleka moja kwa moja katika peji zetu za Facebook, Instagram na Twitter. Lakini kwa sasa kama wewe ni mfanyabiashara, mjasiriamali, una nafasi ya kutana nasi kupitia katika YouTube channel yetu hii ya 1news Tz. Cha kufanya, tuandikie ujumbe mfupi katika Instagram, Facebook na Twitter, au tu DM, tuandikie message, tutajadiliana namna gani utaweza kuweka hapa tangazo lako katika YouTube channel yetu hii ya 1news Tz kwa bei nafuu zaidi.